Hapa ni Majengo D, ndiko ambako tuko sasa hivi Alpha News na kusogezea moja kati ya habari mbaya kuwahi kutokea kwenye maeneo haya ya Majengo D. Ni kwa mzee Amani, majira ya saa 2 kamili za asubuhi ndivyo ulivyoanza kuonekana moto huu ukiwa unazingira kwenye nyumba hii, chanzo ikisadikika ya kwamba ni itilafu ya umeme wa eneo hili, hususan kwenye maeneo ya mabandani ndiko ambako chanzo cha umeme kilipotokea na moto huu ulivyotokea. Mashuhuda wengi wako kwenye eneo hili wakiwa wanaendelea kuzima moto. Tunaona jeshi la uokoaji liko hapa, pia jeshi la polisi limeshawasili maeneo haya likionyesha na wao namna gani ambavyo wanaweza wakashiriki kwa pamoja kuhakikisha wanazima moto huu. Sisi Alpha News tuko hapa kuhakikisha tunakupa kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwa siku hii ya.
Kwa majina naitwa Salha Hilary Chilumba, natokea mtaa wa Majengo D na nikiwa kama kiongozi balozi wa Nangangano. Tukio limetokea, ingekuwa kama tuna fire hili tukio lisingefikia stage hii, lakini Nachingwea hatuna fire. Nachingwea hatuna fire, tunalia sana, hatuna fire, na tukiwapigia simu muda unaofika sio muda mwafaka. Ingekuwa wamefika muda mwafaka, hili tukio tungeokoa. Kwa hiyo tunalalamika sana wananchi wa Nachingwea, hatuna fire. Matukio mengi ya moto yanatutokea, hasara tunapata, hakuna tunachokifanya. Serikali yetu tunaiomba kwa wananchi wa Nachingwea, tunalia kilio, hatuna fire.
Kwa majina matatu naitwa Majid Hamisi Lupanda. Mimi ni mmoja kati ya family members, lakini pia ni mkazi wa eneo hili. Na tuliposikia taarifa hii ya moto ambao umesababishwa na, kwa taarifa za awali inaonekana umesababishwa na tatizo la umeme, tulikimbilia hapa kwa ajili ya kuona namna gani ya kurisk situation hapa. Lakini kimsingi moto ulitushinda, na lakini baadhi ya vitu tuliweza kuviondoa, lakini hali halisi ni kama inavyoonekana. Ila kikubwa zaidi ambacho tunakiona kwetu sisi ni kwamba tunakuwa tunalipia sana ada za fire almost kila mwezi au kila mwaka, lakini kuna shortage kubwa sana vifaa vya uokoaji hususan katika wilaya yetu. Hatujajua katika wilaya zingine kukoje, lakini kimsingi kama vingekuwepo vifaa, hatufikiri kama moto ungekuwa katika hali hii ambayo sasa hivi nyumba inateketea na kama inavyoonekana. Lakini pia kwa in connected na hilo ni kwamba wale watu ambao wanakuja kuzikagua zile fire extinguisher, kwa sababu mimi ni mmoja ambao ni watu ambao nimeleta mitungi ya fire extinguisher ile mitatu, yote imefanya kazi, lakini inapofikia nusu inakuwa haiwezi tena kuendelea, na maana inakuwa poda nyingi, lakini gesi inakuwa ni chache. Hivyo wale watu ambao wanakuja kukagua ile mitungi yetu kila mwaka, basi wangekuwa connected na kitengo kizima cha fire. Yaani sio sisi kutushurutisha kwamba wale watu tuwasogeze kwao, ila wao wenyewe wangewapa certificates au wangewapa notification ya kwamba kila wanapokuja kufanya jambo hilo lazima waambatane na mtu wa fire ambao yuko registered na yuko chini ya mamlaka ya kiserikali.
Kwa majina naitwa Mkaguzi Wallace Kweka, ni mkuu wa zimamoto na uokoaji wilaya Nachingwea. Mnamo mida ya saa 2 tulipata wito wa tukio la moto maeneo ya Majengo D, nyumba namba 38. Tulipata kwamba nyumba hiyo ilikuwa imeshika moto na ilikuwa inateketea na moto. Kwa hiyo baada ya sisi kama jeshi la zimamoto na uokoaji kupata taarifa, tulifika eneo la tukio na tukakuta moto huo kweli tayari umeshasambaa na ulikuwa umesambaa katika vyumba viwili, na tulikuta tayari wananchi wameshakusanyika, na sisi tulipofika mara moja tulichukua hatua kwa kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kupambana na moto huo, na mpaka mida ya saa 3:30 hivi tulifanikiwa kukabili moto huo usisambae kwenda kwenye vyumba vingine. Lakini mpaka sasa hivi bado tunashirikiana na wananchi ili mradi kuhakikisha kwamba moto huo tunaudhibiti kabisa, na hata kama kuna moto mdogo mdogo basi unawaka, basi moto huo tuweze kudhibiti na usiweze kuendelea tena. Kwa uchunguzi wetu awali na baada ya kuongea na wahusika na mashuhuda wa kwanza, walisema kwamba moto ulikuwa umetokea katika main switch. Maana ni switch ambayo inaingiza moto, inaingiza umeme kutoka kwenye mita kuingiza kusambaza kwenye nyumba. Lakini bado uchunguzi wetu unaendelea na kushirikiana na mamlaka nyingine, basi nadhani baadaye tutatoa taarifa. Lakini taarifa za awali kabisa wanasema kwamba moto ulianzia kwenye main switch.